Ya aina gani? Ndio anasema hana akili. Akiwa vice president 5 years, ati hakutengeneza barabara ya kwenda kwake, kwa sababu Ruto within 3 years amechukua shamba pale Naivasha, pale inaitwa Ndabibi, ameweka barabara ya 14 kilometers kwenda kwa shamba yake. Hapa Ruai amechukua shamba ya sewage, pahali mavi yote ya watu ya Nairobi ingepelekwa, amechukua hiyo shamba, ameweka barabara ya 12 kilometers kwenda kwa hiyo shamba. Pale Taveta iko shamba alichukua 3000 acres, ameweka barabara ya 74 kilometers. Pale Kilgoris alichukua shamba ya Murumbi, ameweka barabara ya 21 kilometers. Pale pahali inaitwa Corel Farm ameweka barabara ya 11 kilometers within 3 years. Sasa akiona vile amefanya kutengeneza barabara ya kwenda mashamba yake na miaka 3, anaona hii Kalonzo ni mjinga. Sasa nyinyi mnataka kiongozi atatengeneza barabara ya kwenda kwake ama atatengenezea wa Kenya kwenda barabara ya kwao? That is why he said Kalonzo is foolish. Because Kalonzo hajipendi. Kalonzo is not a thief. Anashindwa hii Kalonzo alikuwa vice president, hana factory, hana nini, yeye ameingia mwaka 3, amenunua baburi ya simiti, amenunua kampuni ya kutengeneza chuma, amenunua kampuni ya kutengeneza tiles, amejenga magodowns, ame amass wealth in excess of 4 trillion in 3 years. Unaona Kalonzo wako pale, hakuna kitu aliunda, hakuna kitu aliiba, anaona kweli hii mtu ni mjinga. He is stupid because he is comparing himself. Anaona mtu yeyote ambaye si mwizi ni mjinga. Nyinyi mnataka mjinga ama mwizi? Mnataka mwizi ama mjinga? Afadhali tukuwe na mjinga asiibe chochote. I think this country will be better off ikuwe na mjinga kuliko mwizi. Kama ujinga ni kukosa kuiba mali ya Wakenya, afadhali mimi nikuwe mjinga. So mimi nasema msijali. Hii matusi yote, hii kiburi yote, tarehe 10 mwezi ya 8 mwaka ujao, ikifika saa 3 ya usiku, hiyo kiburi yote itakuwa imeisha. Utasikia imehesabiwa hapa hadharani, si ni hapo Kathiani, si ni hapo polling station, inahesabiwa, inahesabiwa, unajua maneno yako sawa. Wewe William Ruto, wewe tukana Kalonzo, tukana sisi, tupige na risasi, tupige hiyo kiburi yako, chuma yako iko motoni. Sisi tulikufanya rais, ndio tutakupeleka nyumbani. Formula ya kufanya wewe rais was more difficult. Kukutoa ni rahisi. Unajua kujenga nyumba unajenga mwaka 3, kubomoa one day. Ukija na bulldozer ni siku moja. It is easier to destroy than to build.